Asmani.
Nipe taarifa niifanyie kazi.
Juma Asmani.
Basi moja kwa moja nijikite kwenye elimu ya
Ilikuweje?
Nilikuwa nimefaulisha kutoka abiria stendi
usalama barabarani
Kazi yako nani?
kuu dereva.
kwa wewe abiria.
Dereva wa gari gani?
Hakikisha unapanda chombo kilichosajiliwa,
Costa.
Na?
Costa.
Kosta gani?
hakikisha unatoa nauli sahihi, nauli
Rosa.
Wewe useme ilikuwaje vipi?
ile iliyoelekezwa na serikali.
Elezea hali halisi mpaka
Unajua jamani, kituo hadi kituo ni shilingi ngapi?
Wewe mpaka unakamata nini kilichokuleta?
Yaani nilikuwa nimefaulisha abiria hao kutoka stendi kuu kuja Uyole.
Kutoka hapa Uyole mpaka mjini shilingi ngapi?
Nikaa nimepewa shilingi 60,000.
Shilingi ngapi jamani?
Lakini sijajua 60,000.
600, 700, 800.
Lakini sijajua kwamba abiria wanaenda sehemu gani. Ni wanafunzi ambao nilikuwa nimewabeba tu.
Shilingi ngapi? Shilingi 700.
walikuwa wanakwenda wapi wanafunzi?
Kondakta anakuambia toe shilingi 1000 kwa mafuta yamepanda bei.
Walisema wanaenda Njombe na Makambako.
Inakaeje hiyo?
Shilingi 60,000 kwa abiria wangapi?
Na wewe unatoa shilingi 400 badala ya 600, inakaeje?
Walikuwa watatu.
Watatu. Kwa kila abiria shilingi 20,000.
Kukula na nauli pungufu. Mwambie kondakta
Na mimi ndivyo chopewa, akasema kata hela kwako kama kawaida.
nauli shilingi 1500 imepungua shilingi 500.
Sasa unadhani ni halali?
Huyo kondakta naye ana wazazi, ana rafiki, ana ndugu, atakusikiliza.
Tumeshuka pale stendi nikatoa 23,000 pale kwa wale wanaopanda tiketi.
Tulienda kule tukaenda kupata maoni ya wananchi wanasemaje, Uyole pamekaaje, Saranga pamekaaje.
Nikaambiwa nije huku basi kule Iringa imechelewa, ndio nimetoa 23,000 huku nimekuja
Sasa kuna taarifa tayari tumezipata sio nzuri, ambayo sasa tutaweka doria yetu ya kimya kimya ya chini chini.
Na mlitokea wapi? Ongeza sauti kidogo. Mlitokea na Mbeya shule gani?
Kuna watu wanaoshuka magari ya kutoka Mwanza,
tumetokea Sumbawanga.
Mlitokea Sumbawanga.
kuna baadhi ya bodaboda, inawezekana ni bodaboda au ni watu wanaojifanya kwamba ni
Mlikuwa ngapi? Mlikuwa sita.
Walikuwa wengi, wengine wanashukia kwenye vituo tofauti tofauti.
bodaboda. Usiku, ili uweze kutafutiwa usafiri ni lazima utoe hela, ndio hapa
Kwa kila mmoja alitoa shilingi ngapi?
Kutegemeana na wengine mimi toa 23,000.
Uyole yanayofanyika.
Wewe 23.
Tumepata taarifa hizo.
Ulikuwa unakwenda wapi?
Au wakati mwingine bodaboda anamchukua, akuwa na upelelezi ambao utakuwa unaendelea kwa kipindi chote ili tuweze kumkamata mmoja tu.
Kutoka Mbeya kwenda Iringa.
Unajua faida ya kumkamata mmoja, wale wengine nao wanajua kwamba ni kitu gani tutakuwa tumemfanyia huyu mmoja.
Na wewe unaitwa nani na ilikuwaje?
Kwa hiyo wale wenye tabia hizo, au hata kama hawajafika hapa, hakikisha mnawafikishia ujumbe kwamba taarifa kama jeshi la polisi tumeshazipata
Mimi Yusufu Ngaya, nilikuwa natoka Mbeya kuja Njombe hivi nilikuja 14,000 na wamesha kutuacha hapa hivi.
Sio kuacha.
na tutazifanyia kazi.
Kwa hiyo hamjaonyeshwa basi nyingine lolote.
Hatujaonyeshwa basi.
Hatutegemei wageni wetu waingie hapa, lakini vile vile tunawategemea nyie muweze kutupa taarifa.
Tuondoke na dereva tuonyeshe sehemu ya kwenda, lakini hatuoni mpaka sasa.
Nimkaribishe Sajenti.
Weje?
Fatuma.
Kwani lazima, ni wajibu, ni taratibu.
Kwa kweli tunajisikia vibaya kwa sisi wazazi.
Kifungu namba 24 cha sheria ya SUMATRA, utoe tiketi.
Mtoto sababu amekuja na nauli ndogo, wanamchaji nauli kubwa.
Uwe mfanyakazi wa gari ya abiria, uwe msafi, vaa vizuri, hata huyo abiria wako akutambue.
Kwa kweli sisi kama ni wazazi tunaumia. Kwa kweli kama mtoto ana nauli ndogo, bora aende kituoni akajieleza kusema mimi ni nauli ndogo, watamsaidia kama serikali.
We mpiga debe unafanana na kondakta. We kondakta umevaa kaptura, umegongwa, unakuja kusema nimegongwa na mwenzangu kwa chombo hiki.
Mimi kwa Frank Mwadasi kwa abiria kutoka stendi kuu na kuja Nane Nane.
Ndugu zangu wa bajaji, tuwe makini, tutoe msaada pale ambapo tumepata tatizo.
Ikatokea hiyo gari walikuja wanafunzi sita na wapiga debe, wakampa dereva 60,000 na pamoja na nauli ya daladala ya kutoka eneo la stendi kuu kuja Nane Nane ili huyu dereva akawapakize magari ya Njombe.
Ajali imetokea, tulio wengi tunakimbia, badala ya kuwasaidia majeruhi, toa msaada kwa majeruhi. Hata kesho abiria atakuja tena atakwambia bajaji namba 0243 juzi
Ni hayo tu.
Na umepokeaje hali hii sasa watoto wamekutana kwenye azama kama hii?
alinipakiza, nilikuwa sina hela timamu, alinisaidia. Nilipata tatizo, alinisaidia.
Unazungumziaje hiyo hali?
Hiyo bwana ni katika nyakati hizi za kufunga shule, hasa hasa hao wapiga debe.
Mzigo wangu nilisahau kwenye bajaji yake, alinifikishia. So abiria amesahau, basi unasema hapa hapa.
Wapiga debe bwana, katika mazingira ya kawaida, hata sisi wasafiri wakubwa huwa wana tabia ya kuzidisha nauli kuliko ile nauli ya halisia.
Leo ndio hivyo hivyo, kama matangazo tulivyotangaza kwenye gari ya matangazo, muda mzuri wa kutoa huduma wenzetu wa bajaji asubuhi na ile jioni, tutumie barabara za pembeni, yani service road.
Kwa hiyo hili liliwatokea sio kwa hao wanafunzi, hata kwa watu wazima huwa linatokea mara nyingi. Nauli unayolipishwa sio ile halisia. Kwa hiyo naomba hiyo hata serikali nayo iangalie hili swala la hao wapiga debe hao.
Tuachie wenzetu wengine watumie barabara kubwa, kuepuka msongamano ambao hauna ulazima.
Wapiga debe hasa ndio wanakuwa wasumbufu zaidi.
Mbeya bila ajali inawezekana.
Fukuza tu lile eneo, wafukuza eneo, kwa sababu magari zote zinakuwa na ofisi zao, mabasi yana ofisi zao, na hata abiria nao wajitambue wanapofika stendi,
Kuna mengi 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 ya kuongea, tutazidi kuongea leo na kesho na kesho kutwa, lakini tupeane elimu pale ambapo unaona kabisa kwamba polisi hajakutendea haki, milango iko wazi, kulalamika.
wajinani, unaona?
Sisi sio malaika, sisi sio wakubwa sana, sisi sio wafalme, sisi ni binadamu kama ninyi.
Na abiria nao wakishafika stendi wajitambue kwamba nasafiri kwenda sehemu fulani, waende kukata tiketi halisia kwenye maofisi, sio wanakatishwa na hao wapiga debe.
Tuna mapungufu yanapozidi, mnapostahili kusema semeni.
Wapiga debe.